Jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukilitumia kwa halali neno la kweli. Timotheo wa pili 2:15. Mstari huu kwa Kiingereza unasomeka hivi: Study to show thyself approved by God, a workman that needeth not to be ashamed, but rightly dividing the word of truth. Sasa kitabu cha Timotheo ni moja ya nyaraka zinazoitwa nyaraka za kichungaji, nyaraka za maongozi. Katika mstari huu tunaona moja ya nguzo kubwa sana ya mtu kuendelea kudumu kuwa imara muda wote, kuto kuexpire kabla ya muda wako. Jambo kubwa hapa ni kuhamisha macho kutoka kwa watu wengine au kutoka kwenye vitu vingine vingi, alafu ukabaki na kile kitu ambacho Mungu anataka ubaki nacho, na hicho ndicho kina emit nguvu yako ya kuendelea kudumu. Timotheo anaambiwa na Mtume Paulo ambaye anakuwa considered kama baba yake wa kiroho kwamba baki hapa, study, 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 jitahidi kufanya hivyo na kuendelea kuonekana kwamba umekubalika na Mungu. What you have to do, deal with God resources, deal with God. Hakikisha kila wakati kwenye uwepo wa Mungu unapatikana, utaendelea kuwa mtu imara na utaendelea kudumu na hauta expire. Study to show thyself approved by God, a workman that needeth not to be ashamed, but what you do is rightly dividing the word of truth. My name is Robin Mwenda. Till next time, shalom.